Kuna Argentina anacheza na Paraguay. Argentina anacheza na Paraguay mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia Amerika ya Kusini. Wanacheza kesho. Ngoja kwa niangalie ratiba hapa. Sasa shirikisho la soka la nchini Paraguay kule wanacheza Paraguay limetoa taarifa ya kwamba hakuna kuvaliwa jezi ya ugenini kwenye jukwaa la wenyeji.
Paraguay. Paraguay.
Yaani jezi ya Argentina isionekane
Yaani mechi inachezwa wapi?
Paraguay.
Mechi kwa Paraguay.
Kwenye jukwaa la wenyeji haitakiwi kuonekana jezi ya Argentina wala jezi ya klabu yoyote ambayo inahusisha taifa la Argentina au mchezaji wa Argentina. Sasa wakati taarifa nimeiona, mimi nikaona huu uchambuzi unamhusu Messi huu.
Na wenyewe wamesema kwamba hauruhusiwi kuvaa jezi yoyote ambayo imeandikwa Messi.
Watu hawataki jezi ya Messi. Unaona balaa hiyo.
Ila Argentina, Colombia, Uruguay wale kwenye mambo ya mpira wana uhasama sana. Uhasama wao kama hivyo.
Yaani bado kuna mataifa ya Amerika Kusini watu wakienda watu wana jezi ya Messi.
Sasa ndio kitu ambacho mataifa mengine pale wanajisikia vibaya.
Sasa Paraguay wamesema hakuna jezi.
Ya Messi. Yeah.
Yaani wao hawajasema Messi, ila jezi ya timu pinzani na inajulikana
Jezi aje mizani isionekane.
Yeah.
huyo ni bwana Messi.
Japo target ni Messi.
Target ni Messi. Kwa sababu nimeona hata nani Scaloni, Lionel Scaloni, kocha wa Argentina, anasema kwa mambo yaliyofanya Messi dunia inaheshimu, ni ngumu sana kuzuia jezi ya Messi.
Kuzuia.
Yeye hajasema jezi ya Argentina, akasema jezi ya Messi isivaliwe.
Isionekane, isivaliwe.
Hili goma litapigwa saa 8 usiku.
Saa 8 usiku ya.
Saa 8 usiku ili goma litapigwa. Sisi tutakagua kwanza jukwani.
Mata.
Ajapo katika kitu ambacho nimenotice ni kwamba wao wanataka kulinda jukwaa lao zaidi. Kutakuwa kuna jukwaa la wageni ambalo huko kwa wageni utavaa unachotaka, lakini huku kwa wenyeji kwenye jukwaa lao huko hawataki kuona shabiki wa Paraguay akiwa na
Uwa. Siasa tu. Kwenye jukwaa letu.
Amevaa
vinasaba vyovyote vile na mchezaji wa Argentina, iwe kwa jezi wala iwe kwa jambo lolote
Argentina.
Lolote.
lile. Yes. Kwa hiyo wao wanataka kwamba kama unashabikia Paraguay basi dakika zote 90 ni Paraguay na uvae kitu ambacho kinaakisi Paraguay.
Paraguay.
Lakini ukienda kukalia jukwaa lingine utajua wewe kama utamshangilia Messi au vipi.
Utajua wewe.
Huu sio uzalendo wa kulazimishana. Huu sio uzalendo wa kulazimishana kweli, kwa sababu
Watu wameelekea utaratibu.
Ila Amerika Kusini wao, yani wao mpira wana kama wanauabudu vile.
Tukatai.
Sasa wanaona yani swala la kuvaa tu ile Argentina tu.
Juzi ndugu zangu Barcelona, au familia yangu ya Barcelona, mechi na Real Sociedad. Ulimwona yule dada?
kweli.
Alikuwa kati kati ya mashabiki wa Sociedad.
Ndio.
Alafu akawa anapiga ile style ya kushangilia kama ya Man City ile. Ile unageuka unaupa uwanja mgongo mnarukaruka.
Unaruka.
Kwa hiyo peke yake ndo akawa na jezi yake. Naona balaa lile. Kwa hiyo mashabiki kuna muda watu wanajaribu kutuwekea mipaka, lakini Paraguay wao jambo lao ndio limekaa hivyo, hakuna kuvaa jezi ya Messi.
Ila Kasuga tukiwa wa kweli, kama kweli tumeamua kuchambua mpira, kuna faida zake vile vile. Unajua upo nyumbani, unacheza na mgeni. Labda tuchukulie Tanzania inacheza na Kongo, afu tuko hapa nyumbani. Alafu kwenye jukwaa la wenyeji unaona kumejaa jezi za wageni. Haileti mantiki. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna huo uwezo kweli wa kudhibiti hilo jambo, tukahakikisha kabisa kwamba Watanzania tuliopo Benjamin Mkapa tumevaa jezi za timu ya taifa kwa asilimia kubwa, ina faida yake, ina faida yake.
Kaka juzi wa Kongo mia hapa wametunyamazisha wote,
Sasa sisi tukofunikwa. Funika.
Sasa muona point nilozungumza.
wametubonda, wameondoka. Bwana we, mpira uwanjani mjata.
Subiri Kasuga. Twende pole pole.
Hizi nyingine huku zote hizi
Twende pole pole.
Unajua wale waliotunyamazisha siku ile, waliotunyamazisha
ni nani tu.
Twende pole pole.
na kigoma chao.
Umeona point nilozungumza?
Wakasemeje?
Umeona point nilozungumza? Ndio athari yake sasa.
Kwamba
Umesikia Kigoma?
Yaani ndio athari.
sisi tulifungwa kwa sababu ya wale wa Kongo 100.
No. Point yangu ni kwamba Wakongo wameshinda uwanjani, lakini hebu angalia walivyo nani jukwaani. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo tunaambiwa kwamba shabiki ni mchezaji wa 12, shehe wangu.
Kwa hiyo jukwani ndio walifanya washinde. Mjata, mshabiki mchezaji wa 12, kuna mazingira.
Kwa Tanzania ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Sisi tuna shida hii.
Eneo kubwa.
Sisi tuna shida hii. Ni nchi peke yake ambayo inaiombea Afrika afu inaiombea na Tanzania. Kwa hiyo haiwezi. Ndio maana unakuta mtu hata kama akiwa uwanjani, yani timu ya taifa inacheza hii kavaa jezi ya Kongo au ya Msumbiji.
Yaani
Ni taifa hili.
Kwa hiyo nikivaa jezi ya Tanzania ndo tutashindwa.
Nakwambia hivi, taifa hili la Tanzania ni tofauti na mataifa yote Afrika.
no.
Kwa sababu gani ujue?
Anachomaanisha mchungaji ni kwamba
Sasa la msingi mwelewe, sisi tukiimba nyimbo ya taifa hata uwanjani, kwanza tunaiombea Afrika, alafu tunaiombea na Tanzania.
Ndio hiyo. Afrika.
Kwa hiyo unakuta mtu kuvaa jezi Mtu kuvaa jezi ya Kenya, national team ilikuwa inacheza, huwezi kushangaa.
Kwa hiyo hata maadui tunawaombea.
Hii ndio Tanzania. Uzalendo unalazimishwa. Wimbo wa taifa leo unachambuliwa. Kwamba tunaanza kwanza kuiombea taifa.
Afrika.
Kwa hiyo tarehe 16 tunavyoomba na Ethiopia nao tunawaombea.
Yani sisi unajua Afrika, ukiangalia Afrika, nchi zote za Afrika, sisi ni kwamba sisi wote tunaombea, ila wao hawatuombei sisi.